Juzi niliwaambia nilipokuwa nafundisha lile somo la kuhusu roho ya uvivu, nikawa nafundisha roho ya uvivu na asili zake na tabia zake na mazoea yake. Wakati wa sifa, hakikisha usije ukamzoea Mungu. Hilo somo utaendelea nayo nadhani Jumatatu, la roho ya uvivu. Unajua kuna watu sasa hivi wametoa nje wanafua nguo. Kuna mtu amekusanya vyombo vya wiki nzima yuko anaosha, na ni siku ya Mungu. Juzi wakati nafundisha somo la roho ya uvivu, nikasema naomba mniletee watoto, mabinti, vijana. Najua sasa hivi wamefunga shule, waje niwafundishe. Biblia inasema wafundishe watoto hata wakiwa wazee, ile njia wataiacha. Kwa nini Mungu amesema tuwafundishe? Usipomfundisha atafundishwa na ulimwengu. Nikawapa ushuhuda, kuna mtu alienda kupika kuku, binti tu, ameolewa, ndo ameolewa, ameingia kwenye ndoa, mume wake anahitaji kuku, alikata shingo akamaliza, akamdumbukiza kwenye sufuria hivyo hivyo, viungo kila kitu akaunga. Mwanaume anakuja kula, anafunua hotpot, ni hatari. Kaweka na kisu hapa, nafikiri ndo anakataga hivyo. Roho ya uvivu ni roho kamili, inaishi ndani ya mtu na inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo hiyo binti alirudi kwake, akaambiwa rudi kwa mamako. Hata kama kulelewa kwa mamako, utalelewa na shangazi, utalelewa na mama mdogo, utalelewa siku na mtu baki. Hivi haya ndio maisha. Kwa hiyo wakati ukisikia ibada, usikae nyumbani. Kuna vitu vitakusaidia kwenye maisha yako. Amina. Hilo somo nitaendelea nalo. Najua nitakuwa na wamama, nitakuwa na watoto wengi waliofunga shule. Natamani kabisa watoke kwenye giza. Anasema mtoto mpumbavu ni wa mama, mtoto mzuri ni wa baba. Tulikuwa na wamama hapa siku ya wamama, tunamshukuru Mungu. Baadaye tutamshukuru Mungu. Bwana Yesu asaidie. Acha tuende moja kwa moja kwenye neno. Fumba macho yako. Baba yetu na Mungu wetu, mfariji wa amani, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa mitume na manabii, njia zako hazichunguziki, matendo yako ni makuu sana. Tazama, tunanyenyekea kama watoto wako wa kike na wa kiume. Baba, tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Baba, fungua masikio yetu ya rohoni yatiwe nuru, kwa maana umesema nitawajaza ufahamu na maarifa na kibali. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba roho ya utulivu kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Tunaomba roho ya utulivu, tunaomba roho ya hekima, tunaomba roho ya busara, tunaomba roho ya kuelewa kama mwanafunzi. Ndio maana ulisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Na sisi asubuhi ya leo tunahitaji kujifunza mezani pako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amina. Ongeza tena, sema amina. Haleluya, in the name of Jesus. Twende moja kwa moja, ninaomba nione Biblia yako na daftari lako. Okay. Daftari lako, Biblia yako. Amina. Kichwa cha somo kinasema faida ya kumshukuru Mungu. Faida tano za kumshukuru Mungu. Faida tano za kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Faida tano za kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu katika maisha yako. Faida tano za kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwenye maisha yako. Maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu lazima awe na vitu viwili: kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu. Kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maisha ya mwanadamu yoyote. Mwalimu wa watoto, ninaomba ukague hao watoto kama wana daftari na kalamu. Kama hawana, hakikisha watoto wanaandika. Hawa ndio mbegu ya kesho. Nenda upite kwa kila mtoto. Nadhani mkiwa darasani, sijui kama mnafundishanaga hicho kitu. Kama wanavyoenda shuleni na madaftari na kalamu, ndivyo wanapopasa waingie Kanisani na kalamu na daftari. Mtoto ukimfundisha, mwalimu wa watoto, kagua watoto wako, pita hapo. Faida hapa napokufundisha ninakupa faida. Katoto kangu kananisikiliza vizuri. Faida hapa ninapokufundisha nakupa nini? Mtaji. Hapa ninapokufundisha nakupa mbinu. Hapa ninapokufundisha nakupa njia. Ukisoma Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unafadhaika? Mwambie jirani yako, kwa nini unafadhaika na uko kanisani? Kwa nini una huzuni? Kwa nini unawaza yale matatizo? Mungu anapenda unapoingia kanisani matatizo yaache kule getini. Hichi alinifundisha wakati ninaumwa siwezi kusimama. Akaniambia unapoomba usinisogezee matatizo. Nikamwambia kwa nini? Akasema matatizo yako nayajua. Matatizo yako yote nayafahamu. Kwa hiyo unapokuja kwangu njoo kwa shukrani tu. Shukrani hazichanganyi na matatizo. Nisikilize vizuri kabla hujaandika, nimesemaje? Shukrani usizichanganye na matatizo. Ukichanganya na matatizo umefeli. Matatizo yatatangulia, yatafanya, yataweka beria. Baada ya Mungu kuja atashindwa kuja. Kwa nini anashindwa kuja? Amekuta beria ya matatizo. Kwa hiyo matatizo yanawekea watu ukuta. Hata Mungu akitaka kukujibu anakutana na matatizo. Akanambia, Aneth, jifunze, nishukuru Mungu, usiangalie haya magonjwa ulionayo, usiangalie ulemavu ulionao, niangalie mimi. Mimi nakufahamu na kujua. Haleluya. Zaburi 128 mstari wa 26. Naomba utanisomea msomaji wangu mzuri. Zaburi 122, 28 mstari wa 26. Zaburi 128 mstari wa 26, ninaomba utanisomea. Leo tutakwenda kuangalia hizi faida utazipata utakapoanza kujizoeza kuanza kumshukuru. Utazipata utakapoanza kujizoeza. Ni kama leo mtoto hajaanza kula, unamzoeza kumpa uji. Na wanakuambia wataalamu, unapoanza kumzoeza kumpa mtoto uji, usimpe ule uji wa michanganyiko. No, anza unga wa dona, na wanakuambia uchuje mara ya kwanza, uchuje mara ya pili. Alo, unamzoeza mtoto kuanza kula kidogo kidogo. Kwa hiyo hizi faida tano ili zifanye kazi kwako na ili zilete matunda na zilete matokeo, lazima uanze kujizoeza. Lazima ufanye mazoezi. Lazima ufanye nini? Mazoezi. Naomba nisomee. Naomba nisomee. Naomba nisomee Zaburi 128 mstari wa 26. Ujizoeze, hizi zitakuwa kwako. Ukishaanza kuzoea zitakuwa ni za kwako. Nimesemaje? Ukianza kuzoea zitakuwa ni za kwako, lakini usipozoea zitabaki kuwa za watu wengine, kwako hautaziona. Nisomee Zaburi 128 mstari wa 26. Mstari wa 6 ne, mstari wa 6.
Neno Bwana linasema, naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Na Unaposikia Israeli ni wewe. Mwambie jirani yako Israeli ni wewe. Ukawe na nini? Sema amani. Kuna watu wako hapa hawana amani.
Mimi ni nabii, naona. Nikianza kuwasimamisha hapo utashangaa. Muulize jirani yako, kwa nini huna amani? Amesemaje? Tukianza unabii hapa unaweza ukashangaa. Mbona huyu yuko vizuri, anang'aa, anameremeta, anapendeza, lakini mambo yaliyoko ndani yake akikupa wewe uyabebe, hauwezi kuyabeba. Umenisikiliza? Jifunze kuwa wewe kama wewe. Jifunze kuwa na amani wewe kama wewe. Jifunze kuwa na amani. Nilifundisha hilo somo nadhani wiki ile iliyopita. Amani. Amani haitegemei una vitu au hauna vitu. Halo? Amani ikiwa ndani ya mtu haitegemei ana kuku au ana kuku. Mtu mwenye amani anawezekana ana siku mbili ajala, lakini ana amani. Kuna watu wana magorofa, wana majumba, wana magari, wana fedha wanazotaka, lakini hawana amani. Ndio maana amani usiangalie kwa mambo ya kawaida, mambo ya juu juu. Amani inasomeka ndani. Halo? Mwangalie jirani yako, una amani? Kwa hiyo hapa anapokufundisha anasema hizi ni faida. Ili hizi faida tano ziwe ndani yako, jifunze kutafuta amani binafsi. Jifunze. Hatuwezi hapa tukamsifu Mungu katika roho na kweli kama huna amani. Ndio maana nimeanza nikahubiri hapa. Nadhani waliozoea ibada wanashangaa, mbona leo hatuna sifa? Mbona leo hatujasifu? Si unajiuliza utasifuje huna amani? Anasema katikati ya sifa mimi nakuja. Sasa akija akakuta huna amani, anaondoka. Na wakati wote tunatakiwa tuhudumiwe siku ya leo, sema amina. Hakikisha kabisa ndani yako, tengeneza wingu la kuwa na amani. Amani haijalishi una vitu, amani haijalishi una pesa, amani haijalishi si umeacha milioni ndani. Amani ikiwa ndani ya mtu, inakuwa ndani ya mtu, haiangalii vitu. Ndio maana watu wengi wana vitu lakini hawana amani. Halo? Katikati ya sifa anasema mimi nitakuja, lakini mbona watu wangu hawana shukrani ndani yao? Halo? Bwana Yesu asaidie. Tega sikio kabisa. Hizi faida zinapatikana hata kama mtu amefanyia jambo jema. Amekufanyia jambo jema. Hizi faida lazima ujue. Kuna watu wanaweza kukufanyia jambo jema, lazima ndani yake utafute nini? Sema shukurani. Jambo jema, jambo jema, jambo jema. Ukishindwa kushukuru, ndani yako umepoteza kiungo kikubwa kwenye mwili wa Yesu Kristo. Na ndio maana nimekwambia watu wengi ataomba, atafunga, atakesha, atatoa sadaka, lakini ana muda binafsi wa shukrani kama yeye. Nisikilize kwanza, nakupeleka, takupeleka tu, nitakufafanulia. Nitakufafanulia. Ukishindwa kushukuru, nyuma yake kuna tafsiri. Alo, sema Ukishindwa kushukuru, nyuma yake kuna tafsiri. Alo? Watu wengi shukrani imekuwa ni adimu. Unaweza ukampa kitu mtu hata asante asiseme. Ngoja nikwambie wewe ambao umefanya hivyo, unaweza ukasomesha hata mtoto wa ndugu yako, unaweza ukasomesha hata mtoto ambaye ni muhitaji, unaweza ukafanya chochote kizuri, lakini ukiona mtu hajashukuru, nyuma yake kuna tafsiri. Sinaongea na watu wazima, nyuma yake kuna tafsiri. Pengine kile kitu ulichompa alichopewa hakuridhika nacho. Umeona tafsiri yake? Pengine kile kitu ulichompa hakuridhika nacho. Pengine kile kitu ulichompa kiko chini ya viwango. Pengine kile kitu ulichompa ameona ili mradi.
Ndio maana hajafanya nini? Hajashukuru. Hiyo ni tafsiri. Ukiona mtu hana asante, hana shukrani, ujue tafsiri yake pengine kile kitu ulichompa hajakipenda. Tuko sawa sawa? Na hiyo ipo sana, ipo sana, ipo sana. Wakati Mungu ananiletea ujumbe akasema siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu na kusifu tu. Jumapili tulikuwa zaidi ya watu 200 hapa. Halo? Lakini Mungu alifanya vitu vikubwa sana. Unajua mpaka nimekaa hapo natetemeka. Nasema Mungu ni nini? Mimi ni nani? Mpaka yule mchungaji alikuwa ametoka Morogoro anasema, Pastor, iko neema hapa, yako mafuta hapa, yako mafuta hapa. Alishangaa. Anasema mimi na miaka 8 kwenye huduma hii sijaona ya hapa. Kuna kitu cha tofauti. Tumempa nini Mungu? Muulize jirani yako, umempa nini Mungu? Ni neema. Ni neema. Mungu akaniambia hii ni ibada ya shukrani na kumsifu Mungu tu. Hii amina kweli ina viwango hiyo. Mungu atusaidie. Tukumbuke tulikotoka. Tukumbuke Mungu aliyotufanyia. Tukumbuke Mungu aliyotutendea. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Mpaka Mungu anafunua vitu vya namna hii. Nikajua kuna mtu akaninong'oneza akamwambia, mchungaji, hili ni jambo ni la kimungu kabisa. Wangapi walikuwepo Jumapili? Kumbe ni watu mmoja tu. Wangapi walikuwepo Jumapili? Ni wachache tu ambao wakuwepo. Lakini tumeuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tukishindwa kushukuru Mungu alivyotutunza, sema Mungu alivyotutunza. Tukishindwa kushukuru Mungu alivyotutunza, hey. Mungu alivyotutunza, tukalindwa, tukaponywa. Kushukuru Mungu alivyokutunza, Mungu alivyotuhifadhi, Mungu alivyotuponya, Mungu alivyotupa kazi, Mungu alivyotupa watoto. Juzi nimemshukuru Mungu, yule binti ambaye amekuwa akipoteza mimba karibu 3, sasa ana mtoto. Pigia Yesu makofi. Nimemkumbuka yule aliyetoka Kenya. Anasema, mchungaji, mimi nitazika mpaka lini? Mimi nitakuwa ni wa kuzika tu mchungaji. Nikamwambia, kwani umezika ukiwa hapa? Akasema hapana. Nikamwambia ndani kuna mtoto anacheza, akasema ndio. Nikamwambia huyu utapakata. Nikamwambia huyu utapakata. Nikamwambia huyu utapakata. Nikamwambia utapakata. Na tuna neema hii madhabahu, watu wana neema ya kupata watoto. Sasa hivi tuna madume haya. Wa Inesi, wa Naisi na wa huyo Mkenya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nikamwambia wewe tulia. Acha mahangaiko. Unajua mahangaiko ndio yanatuletea shida. Mwambie jirani yako, mahangaiko ndio yanaleta shida. Nikamwambia tulia kwenye madhabahu. Mungu akuamini. Kuwa na moyo wa shukrani, kuwa na moyo wa ibada. Tulia mahali hapa. Kama walikutangazia utapakata, umefika kwenye madhabahu, utapakata, utanyonyesha, utaitwa mama na utaheshimika kwenye ndoa yako. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nipe roho ya utulivu ndani ya moyo wangu, nipe moyo wa shukrani yale ulionitendea, nipe kukushukuru, nikumbushe ulikonitoa. Bwana Yesu, nipe neema. Usipokumbuka ulikotoka, hey, utakuwa na mahangaiko. Mungu anataka tukumbuke. Ndio maana shuhuda saa nyingine zinajenga. Mtu mwingine akafika hapa akasema, mama, mimi sina kazi, Digrii. Nikamwambia tulia, acha mahangaiko. Acha nini? Acha mahangaiko. Mungu atakupa kazi. Kazi zote ziko kwa Bwana. Akasema ni kweli, nikamwambia tulia. Nikimfungua hapa na garagara, yale mapepo yanasema usifungue huyu, usifungue huyu. Wanajua ni mtu mkubwa. Sasa ninapokuambia hapa tayari ameshapata kazi. Washeni. Ukienda kule kama umeenda kutembea kuona ndugu zako utamkuta. Halo? Kashaenda kwenye kazi. Na haijaishia hapo, akasema mama, mimi sijui Mungu nimpe nini. Mtoto wangu nilimleta hapa, lakini alikuwa haamini. Unajua kuna wakati tunakusanya watoto, hebu twende pale kwenye ile kanisa. Ukifika mtoto anza kuangalia, kanisa gani hili? Umenipeleka wapi? Anahangaika yule mtoto. Yule mtoto ndivyo alivyokuja, ni wa kiume. Akawa anaangalia. Nikamwambia acha ujinga wewe. Nikamwambia tulia, muamini Mungu. Acha kuangalia. Sasa hivi amechaguliwa kwenda jeshini. Mwanajeshi. Haleluya! Mama anasema mchungaji, niseme nini? Wanangu wamechaguliwa jeshi ambaye hata sikutegemea. Alafu mama yake anajua, anasema alikuwa na bega. Nikamwambia amini watumishi wa Mungu. Mama yake naye anamwambia mwanangu, uje unipeleke kwenye hilo kanisa. Kuna wakina Tomaso kwanza. Mwambie jirani yako kuna wakina Tomaso kwanza. Sio mbaya, lakini lazima tuwe na roho ya kushukuru. Lazima tumwambie Mungu asante. Lazima tumwambie Mungu tumesogea, tunahitaji kukushukuru tu. Mimi nimefungua watu hapa mpaka wengine hata wanakuja wamebebwa hapa. Mwingine Jumapili juzi hapa ameletwa. Kevin, mama yako yuko? Oh, aisemi hatari. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tukishindwa kushukuru Mungu alivyotutunza, Mungu alivyotuponya, Mungu alivyotubariki, Mungu alivyotuinua, itakuwa sio vyema. Nimesema itakuwa sio nini? Vyema. Itakuwa sio vyema. Ni hatari sana mwanadamu kushindwa shukurani kwa Mungu. Na haya mafundisho yamepungua ndani ya kanisa. Na huu ujumbe haupo ndani ya kanisa. Mungu atupe neema tuwe tuna ibada kabisa za shukurani. Na mmoja aseme amina kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru Mungu ni sehemu ya maombi. Amina yako ndogo kabisa. Amina yako ndogo kabisa. Katika kushukuru kuna nguvu inayokuinua kwenye maisha yako. Zaburi 118. Faida ya kwanza, ninaanza kufafanua sasa. Faida ya kwanza katika kushukuru. Faida ya kwanza. Faida ya kwanza. Lazima uishi kama mwanadamu, usiishi kama mnyama. Inatuhakikishia ulinzi. Namba moja, unakuwa na ulinzi. Unapomshukuru Mungu unakuwa na ulinzi. Pili, usalama. Tatu, uponyaji wetu. Hatuwezi kusema uponyaji na watu waje hapa wasiponywe. Mimi wanapenda kumshukuru Mungu hilo. Kila anaye kanyaga hapa anaponywa. Hata wajuzi niye sema yuko wapi? Ametoka hospitali wanamleta hapa, anasema nakufa, nakufa, nakufa. Nikamwambia ufi. Hapa hujaja kufia hapa. Hatuna mocho sisi hapa. Nikamwombea akatoka hapa anaruka ruka, anasema namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Hai, Jumapili nitakuwa wa kwanza kufika hapa. Raba soto. Wathesalonike wa kwanza 5:18, naomba nifungulie chapchapu. Kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Unapomshukuru Mungu anakuhakikishia. Cha pili, wakati unatafuta hilo neno, ukishapata utasimama.
Tunapomshukuru Mungu, tunaposhukuru tunawekewa ulinzi. Tunapomshukuru Mungu tunawekewa ulinzi, lakini tunapomshukuru Mungu tunazidishiwa. Sema tunazidishiwa. Wangapi wana neema ya kuwa wanamshukuru Mungu kila wakati, kila saa, kila dakika? Mungu akuongeze katika jina la Yesu. Leo ni tarehe 1. Ukitaka Mungu akuzidishe, ukitaka Mungu akuzidishe, uzidishiwe, yaani utoke chini upande viwango, lazima uwe na ibada maalum peke yako ya kumshukuru Mungu. Soma mtumishi.
Wathesalonike wa kwanza mstari wa 18.
5:18. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo,
Ndiyo. Shukuruni kwa kila jambo.
maana hayo ni
Hebu nikuulize. Mgonjwa anaweza kushukuru? Si niko na watu, mbona mjibu? Mgonjwa anaweza kushukuru? Aliyefiwa anaweza kushukuru? Aliyekataliwa anaweza kushukuru? Mbona sikia hapana ya mtu mmoja? Anasema nishukuru kwa kila jambo. Maana yake uko katikati ya jangwa, Mungu anakuambia nishukuru. Uko katikati ya hospitalini umelazwa, Mungu anakuambia nishukuru. Uko katikati ya mtihani umekuchanganya, Mungu anakuambia nishukuru. Ndoa imeleta vurugu, yaani uko umefunga mabegi unataka kuondoka, neno linakwambia shukuru kwa kila. Hebu nikuulize swali, ni kweli watu tunashukuru kwa kila jambo? Kwa nini? Tumepungukiwa na nini? Kwa nini hatushukuru kwa kila jambo? Kwa sababu mateso yamemeza nafasi ya Mungu. Mtu anamshukuru Mungu pale ambako ametendewa. Mtu anamshukuru Mungu pale ambako amenunua gari. Mtu anamshukuru Mungu pale amejenga nyumba. Ndio anamshukuru Mungu. Tena anatafuta na watu wa kumpeleka atoe shukrani. Anasema mshukuru Mungu kwa kila
maana hayo
maana hayo
ni mapenzi ya Mungu
ni mapenzi ya Mungu
kwenu katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudi baadaye. Namba 3, faida ya tatu, tunapomshukuru Mungu tunaweka mipango ya kukamilishwa kwenye mipango yetu. Sema mipango. Kuna wakati Mungu ameshakupa mpango lakini haujakamilika. Halo, haujakamilishwa. Umepanga kuolewa lakini sio ndio umeshapelekewa poswa kwenu. Huo ni mpango, haujakamilika, haujafunga ndoa bado. Sasa unapoanza kumshukuru Mungu, Mungu anakamilisha ile ndoa ambayo sasa ndio imeanza. Uko hapa, Mungu amekupa nafasi labda uanze biashara na amekupa na idea na umejua pale nitaanza pale biashara, lakini bado haijakamilika. Kwa hiyo anachosema, anasema unapomshukuru Mungu, sema unapomshukuru Mungu anakukamilishia mipango yako. Sasa kuna wakati tunashindwa kumshukuru Mungu na ile mipango inaishia njiani. Yaani ulikuwa na mipango, ghafla ile mipango imekufa. Kwa sababu gani? Ulichomisi ni shukrani, ni kwenda mbele za Mungu. Hapa ni huduma ya uponyaji. Kuna wakati unapoanza kuponywa, hauponywi moja kwa moja. Jamani, ukianza kupiga hatua, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Baadaye unashangaa ule ugonjwa umeisha kabisa. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Naongea na mtu mmoja anayetaka kwenda mbinguni. Haleluya! Unakamilishwa. Mungu anakamilisha ile mipango. Lakini kuna wakati tunashindwa kushukuru, na ule mpango ambao ulikuwa umeupanga unaishia hewani. Baadaye unasema wameniroga. No! Umeshindwa kwenda mbele za Ninajua utafanya hata kikubwa. Mungu nakushukuru kwa huu mpango, umeanza kutuonesha njia. Lazima umwambie Mungu shukrani ni ya kwanza. Hello? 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 Watoto, hello? Mungu atusaidie. Mpango. Hujaanza mitihani mtoto, anza mshukuru Mungu. Kwa nini leo tumepata failure wengi? Hawamtangulizi Mungu kwanza. Kwa nini ule mpango umekufa? Ulikuwa na mpango wa kwenda kufungua madini na amekufa. Kwa nini hujaanza na shukrani? Hello? Mungu atusaidie. Hii namba tatu ishike vizuri. Wakati inafafanua utaiona inakusaidia wewe mwenyewe. Namba tatu anasema unapoweka, Mungu anaweka mipango ya kuikamilishwa. Mipango inakamilishwa. Kuna watu huwa ni wepesi. Hey, mimi kesho naenda kununua gari. Naenda kununua gari. Amepata tu hela anamtangazia kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Wanaenda katika ulimwengu wa roho na kublock. Unashangaa ile pesa ulikuwa nayo, unakula yote, unakula yote, unakula yote, baada ya muda hamna kitu. Na watu umeshawatangazia kila mmoja. Jamani, mwambie jirani yako, tunza mambo yako ndani. Mambo yako umeyatangaza, umeyatoa nje kwa kila mmoja. Sio kila anayekuchekea na kupenda. Nimesemaje? No! Yesu alichekewa na kina Yuda, lakini wale wale ndio walimsaliti. Petro alisema, niende wapi nabii? Kila utakapoenda nitaenda na wewe. Alipoona Yesu amekamatwa, angalia kilichotokea kwa Petro. Petro alimkimbia Yesu. Na Yesu aliona unabii, akasema kabla jogoo hajawika kuna watu watanikana mara ngapi? Unabii. Mungu atusaidie kuelewa hili. Hata kumwambia kila mmoja mambo yako. Yaani ni wageni wamekuja siku moja kwenu, kila mmoja ameshajua taarifa zote, unaenda kuolewa. Jamani, kuja sio ndoa. Wanaweza wakaja na wakarudi hivyo hivyo. Unaanza biashara. Wewe baba uko mahali hapa, lazima uchague watu sahihi.
Amina.
Na mwambie Mungu, nipe watu sahihi, marafiki sahihi. Mwingine Mungu amekuonyesha maono, unaenda kufungua duka kubwa, famasi kubwa, umeshamwambia kila mmoja, kila mmoja ameshajua, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Baada ya muda unaishia kulipia frame na ufungui biashara. Kwa sababu gani? Walienda ulimwengu wa roho wakafunga. Hello. Mungu atusaidie. Kuna faida. Nimesemaje? Rudia tena.
Kuna faida.
Kwa sauti.
Kuna faida.
Kuna faida katika kumshukuru Mungu. Usipomshukuru Mungu, Mungu hawezi kukamilisha jambo lako. Mungu hawezi kulikamilisha, litaishia hewani. Watu wengi mambo yameishia hewani. Halo, yameishia wapi? Hewani. Kwa sababu gani? Ulichomisi. Sio kwamba umetenda dhambi, sio kwamba uende kanisani, sio kwamba utoi, sio kwamba usikii Mungu, umeshindwa kushukuru. Una shukurani binafsi wewe na Mungu wako. Namba nne. Namba nne. Namba nne. Faida ya nne. Na tabia ya kuweka roho ya kuishiwa, ya kuwa na shukrani, inaleta nuru mpya, inaleta nuru katika kinywa chako. Unapomshukuru Mungu, Mungu analeta nuru katika kinywa chako. Ninapozungumza kinywa, maana yake matamko. Kuna mtu anajitamkia mabaya. Kila akiamka, bora ningekufa. Kila akiamka, bora nisingezaliwa. Kila akiamka, hili kitoto ni kama mbwa. Kila akiamka, haya maisha mpaka lini? Yapo hayapo? Kwa nini yapo? Kinywa chako hakina nuru. Kinywa chako hakina Mshukuru Mungu, Mungu anaanza kubadilisha kinywa.
Amina.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatafutwa sana na serikali ili aongee tu. Sasa walipomtafuta wampate, mtu mmoja akamwendea kwa mganga. Mganga akamwambia hivi, yule mtu mfuatilie sana, siku akila mua okota yale maganda ya mua alafu niletee. Yako kinywa chako nakitumiaje? Kuna mtu kinywa chake amekigeuza ni mauti. Kila analotamka ni matusi, kila anachotamka ni kuua. Mithali 18:21 anasema uzima na mauti iko kwenye uwezo wa nini? Na ule waupendao watakula matunda yake. Maanake kama hujala matunda umekula uharibifu kwa kinywa chako. Bahati nzuri siku ya siku akampata kweli, akaokota yale maganda akapeleka kwa mganga. Mganga akasema basi nimemaliza kazi. Wakatengeneza yale maganda. Mganga anajua alichokifanya. Alivyomaliza walimkamata sekunde, walimkamata sekunde. Nini kilitumika? Uhalali wa mate, kinywa. Mwambie jirani yako, kinywa unaongea nini? Hata asubuhi kuamka umeongea nini? Jana umeongea nini? Juzi uliongea nini? Lazima upime maneno yako. Ni maneno ya kuleta matunda au ni maneno ya uharibifu? Kuna watu wanajitamkia maneno magumu, hata mchungaji akitaka kumwekea mkono unasikia sauti inasema haki za mashtaka. Unajua haki za mashtaka ni yale maneno unayosema kiuhalali. Unasema mimi ningejua huyu mtoto nisingemzaa. Katika ulimwengu wa roho umeshamuua. Katika ulimwengu wa roho umeshafanya nini? Umeshamuua. Huyu ni marehemu anatembea. Kilichoua ni nini? Sema ni kinywa. Nilishafundisha maana umuhimu wa jina lako. Kwa hiyo maneno yako ndiyo yamebeba hatima ya maisha yako. Ndio maana anasema uzima na mauti. Maana yake kwenye kinywa kuna mauti, kwenye kinywa kuna uzima. Hebu soma hiyo Mithali 18:21. Naomba ufungue Biblia yako. Unaweza ukasema ni maneno ya mchungaji. Kuna watu wanajitamkia maneno magumu na yamewatesa. Yamewatesa sana. Yamewatesa. Hata ukianza kuwaombea mpaka Mungu anakuambia omba toba kwa ajili ya huyu mtu. Ameongea maneno magumu sana na kuzimu ameyapokea na haki za mashtaka ziko. Unajua pepo anachukua yale maneno, malaika wa giza anachukua yale maneno, anampelekea malaika wa nuru, anamwambia angalia, huyu ndiye aliyeokoka.
Wangapi wanajua unatembea na malaika wawili? Kwa hiyo ni darasa jipya. Unapokuwa unatembea, unatembea na malaika. Malaika hawa wawili. Kuna malaika wa nuru. Unapokuwa unaongea mazuri, unapokuwa unajitamkia mazuri, unapokuwa unawaza mazuri. Nahumu 1:9 anasema unawaza nini juu ya Bwana? Kuna watu wamekufa kwa sababu ya mawazo waliowaza. Yaani unaomba kidogo unaanza kuona jeneza, unaanza kuona mashada, unaanza kuona system yote ya msiba. Kwa hiyo na shetani anakandamiza hapo, kwa sababu kile unachokiwaza ndicho kinachofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Halo? Malaika wa nuru, ukianza kuwaza mazuri, hiyo kazi ya huyo malaika anachukua taarifa zako zote anazipeleka mbinguni. Lakini ukianza kuwaza mabaya, malaika wa giza, sema malaika wa giza, anachukua taarifa zako zote ulizokuwa unawaza, ulizokuwa unasema, ulizokuwa unaona, anachukua taarifa zako zote anazipeleka moja kwa moja kuzimu. Ndio maana ukiingia kanisani jifunze kuwaza mema. Ukiwa kwenye gari lako jifunze kuwaza mema. Kuna kijana mmoja nikamfungua, yuko maji ya chai. Anasema mchungaji, ana duka. Akiwa dukani yuko vizuri, anauza. Akirudi nyumbani ana gari lake. Anasema nikisogelea geti hivi kwangu, ghafla lile gari inabadilika inakuwa jeneza. Alafu naanza kuletewa picha ya mke wangu jinsi anavyolia, naona watoto wangu wanaaga. Anasema sitoki kwenye gari, na hiyo hali imemtesa miezi 6. Anasema nikishawaza hivyo ninapitiwa usingizi mpaka nalala. Baadaye siku moja tu mke akamfuata, akamwambia mume wangu, mbona uingii ndani? Anasema niingie ndani wapi wakati huko ninaona ni kaburi. Sema kazi ya adui ni kutumia mawazo, na kazi ya Mungu ni kutumia mawazo. Hakikisha unaombea mawazo yako, hakikisha unaombea fikira zako, hakikisha unajitamkia mema. Angalia huyu mtu, walipoona ongei, walienda wakamtengeneza, lakini walitumia kinywa chake, na kile kinywa ndio kilimtoa kwenye nafasi yake. Kuna wengine mmetoka kwenye nafasi zenu kwa sababu ya vinywa vyenu. Kile ulichokitamka kikaleta uhalali. Kuna wengine mmeua ndoa zenu wenyewe, kile ulichokiongea kikaleta uhalali kwa shetani. Mungu atusaidie. Wengine umetoka kazini mwenyewe, marafiki wamekukimbia kwa sababu ya kinywa chako. Jifunze kujitamkia mema. Kinywa chako ni kinywa cha kinabii. Sema amina kama unanielewa. Kinywa kinaumba. Malizia anasema na wale wakipendao watakula matunda. Sema matunda. Matunda kibibilia ni mafanikio. Ukitaka kuwa na matunda mema, anza kujiwazia mema namba 1, anza kujitamkia mazuri namba 2. Nimesemaje? Kwa sauti. Ukitaka mabadiliko, ukitaka anza kufanya nini? Namba 1, jiwazie mema. Bartimayo anakutana na Yesu. Yesu anamwambia nikufanyie nini? Anamwambia hivi, nataka kuona. Yesu akamwambia unayo imani? Yesu angefika tu anamwambia pokea, lakini aliuliza una imani? Kuna watu hawana imani, hata ukimwombea hatabadilika. Kwa sababu gani? Imani yake imetindikiwa. Kutindikiwa maana yake imani yake imekufa, na imani yako ikitindikiwa, tatizo linakuwa gumu kuliko mwanzo. Umejilaani. Kuna watu wamejilaani, wamejiweka kwenye madhabahu ambayo hawakutegemea kuwa. Anasema ningejua ningezaliwa kwa fulani. Kuna watu wametoka kwenye nyumba zao. Mtoto mpotevu alimwambia baba, nipe mali zangu mimi niende. Maana yake alitoka kukaa kwenye maisha ya baba Jirani yako, unaiwazia nini wewe? Una maono gani na future gani? Kuna watu maono yao yamezimwa, kuna watu ndoto zao zimekufa. Wangekuwa watu wakubwa, lakini wameshindwa kujiamini, wamejitakia mabaya. Mwangalie vizuri, huyu aliyevaa maraba kesho anaweza akawa bosi wako. Sema amina kubwa. Usijiangalie mwonekano wa nje. Mungu wetu ni wa roho, na wewe ni roho, na shetani ni roho. Ni nguvu gani inayotenda kazi kwako?
Amina.
Mungu atusaidie. Tunaposema shukrani, hatusemi shukrani kwa sababu tuna vitu ndio tumshukuru Mungu. Unajua, tunaposema shukrani, mwingine anamwangalia aliyekuja na gari pale, mwingine anamwangalia aliyevaa suti. Tunaposema shukrani, mshukuru Mungu maadamu Mungu amekupa nguvu na afya, Mungu amekupa ulinzi, Mungu amekupa usalama, na kila aliyoko mahali hapa aseme amina. Siku moja nikamwambia Mungu, naweza kumshukuru Mungu, nimefiwa. Hapo nimefiwa na babangu, na nilikuwa kwenye semina ya wiki nzima. Kumbuka mimi ni mtoto mkubwa, napigiwa simu, dada, tunafanyaje? Linasema hivi, kuwatoa watu kwenye mioto. Kuna watu wanatembea na majeraha ya watu. Ukiwa na majeraha huwezi kumshukuru Mungu. Ukiwa na majeraha huwezi kuomba. Angalia, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Methali anasema linda sana kwa sababu moyo hauna spare. Ungekuwa na spare, yule kijana aliyezikwa juzi angewekewa. Jifunze kuchunga moyo wako. Nikamwambia Mungu, inakuwaje? Inakuwaje? Unajua niko ninalia. Mungu akaniambia utaendelea na semina. Huku simu zinaita. Dada, tufanyeje? Nikamwambia hivi, chukua mwili peleka mochwari. Mpaka siku gani? Nikamwambia mpaka nikimaliza semina. Haikuwa rahisi. Babangu nampenda, alikuwa nampenda. Akisikia anakuja anasema mama amekuja. Sio mtoto, mama. Ananipenda na mimi nampenda. Lakini jinsi gani Mungu ananiambia nishukuru. Nasikia sauti yangu nishukuru kwa kila jambo. Alafu fanya kazi yangu. Sasa Mungu amenipa kazi ngumu. Anasema fanya kazi yangu. Endelea na semina. Huyu hapa mtoto wangu tulikuwa naye. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo nikaendelea na semina. Ilikuwa ni wiki nzima. Ilipofika Jumapili, watoto wangu wakanifuata, mama, tutafute mhubiri. Nikamwambia nitasimama. Utaweza? Nikamwambia nitaweza. Nikasimama, nikafundisha, nikafungua watu. Watu walipona, hujawahi ona. Kwa sababu gani? Adui akijua mmoja anataka kuvuka, anaweza akamchukua huyu makusudi ili uache kupambana na huyu, umwangalie huyu, ili uache kuangalia Mungu, uangalie matatizo. Mimi sikuangalia matatizo, mimi nimwangalie Yesu. Nilisema Yesu ndiye aliyeniita, na wewe mwangalie Yesu uko mahali hapa. Sema amina. Wote mlishazeeka.
Haleluya.
Unajua, huwa kuna saa nyingine nashangaa. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu, mchungaji anashangaa. Hata wewe mwenyeji. Wote mmezeeka ti. Tani sana. Usifikiri utamshukuru Mungu kwa mazuri tu. Hapana. Anasema nishukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo ulitaka mabaya yao ya nani? Tena nilisikia sauti inaniambia, ulitaka mabaya yao ya nani? Si umefundisha watu wamejeruhiwa mioyo, wawatoe watu moyoni ili wapokee. Sasa naona jeruhiwa, tuone. Ungekuwa wewe ungesemaje? Ungewachongea watu nao wafungua. Waambia matatizo yenu ndio maana baba yangu amekufa. Sababu nilikuwa nawafundisha watu ya kwamba tufanye semina inasema hivi, kuwatoa watu kwenye majeraha ya moyo, watu waliokuumiza. Ukitembea unasema ni fulani, ni fulani ndio amenifanya hivi, ni fulani nilimsaidia mimi fulani. Yaani kila ukitembea Mungu anataka kukubariki, akija anakuta fulani umemweka moyoni. Jifunze kusamehe na kusahau. Sema amina upande huu. Jifunze kusahau. Kwa nini waliokuumiza ndio wanaonekana? Unajua Ukiona mtu ana shukrani, mimi huwa nawafundisha kila siku, nikitaka kujua fulani amefunguliwa, subiri wakati wa sifa. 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 Hivi unaweza kujilazimisha kucheka? Lakini huku kuna masizi. Huku ndani kuna karaha. Kwa sababu gani? Kuna majeraha. Ndio maana Yesu ameniambia leo siku ya kushukuru Mungu na sifa. Huwezi kumshukuru Mungu na kumchezea Mungu wakati ndani yako kuna majeraha. Jifunze kuondoa majeraha ili uone baraka za Mungu. Andika hiyo point. Jifunze kuondoa majeraha. Unajua kuna watu wananiangalia, nasema leo mchungaji atatoa pepo. Mimi sitoi pepo. Subiri pepo atatokaje utaona. Mapepo siku zote wana tabia ya kwenda mahali ambako mtu ana uchungu. Sema uchungu. Uchungu ukiwa mwingi moyoni unakuwa ni kichaka cha kutunza mapepo. Mjawahi kuona mtu anasema najinyonga, najinyonga, mwambie kufa. Na ngoja nikwambie, ukiona mtu anajinyonga, ukimwambia acha ndo anajinyonga. Ukimwambia jinyonge anaacha. Unamwambia mbona unaisha? Ah, utajinyonga kesho. Mwambie endelea. Endelea, endelea. Endelea. Nakupeleka tu makaburini. Sasa ukishamzuia kiprotocol kabisa, yaani nakwambia yaani kisayansi kabisa. Madaktari kama wako hapo watajua. Ukikuta mtu anataka kufanya jambo baya, ukimzuia ndio umemwambia fanya. Lakini ukimwambia fanya ataacha. Lakini ukimshtua usifanye, na mnamshikashika, mnamfungia fungia chumbani, nakwambia ndio mmeharibu. Wewe mwambie endelea. Mungu anataka kuwahi, ugali mtamu. Sisi tunakula ugali na samaki, wewe endelea. Ghafla anasema nimeponaje? Anaangalia zile dawa zake, anarudisha sema. Yeye mwenyewe anapeleka chooni anatoka. Sema mapepo yanatafutaga uhalali. Yanatafutaga nini? Juzi nilikuwa nafundisha mapepo yanayopata uhalali kutokana na roho ya uvivu. Sio kila kitu ni mapepo. No. Uvivu. Sio kila mtu amerogwa. No. Mwingine ni mvivu, ni roho iko ndani. Yaani ni tabia. Tabia ni kama ngozi. Nikakwambia, nilikuwa nafundisha sema roho ya uvivu inaleta tabia na tabia inaleta mazoea. Bwana atusaidie. Nisitoke ndani, nisitoke nje ya mada, lakini jifunze, jifunze, jifunze. Sema Roho, sema Roho Mtakatifu, nifafanulie somo la leo. Amen. Shukurani, kumshukuru Mungu unauhakikishia, sema kunauhakikishia ulinzi. Ulinzi wa Mungu unadumu, unaleta ushuhuda. Nimesemaje? Kumshukuru Mungu kunatuhakikishia nini? Ulinzi wa Mungu na kudumu katika shuhuda. Mungu anaweza akawa amekutendea, unaposhindwa kushukuru au kushuhudia, unaweka lile jambo katika kupotea. Mungu amekufanyia jambo, unaposhindwa kushukuru, lile jambo unaliweka kwenye hali ngumu, baada ya muda litapotea. Yaani Mungu akikufungua, kwa mfano Mungu akikuponya, usiposhuhudia, baada ya muda lile jambo la uponyaji litapotea na hali yako itakuwa mbaya zaidi. Unaweza kukuta mtu amefunguliwa, ameponywa, ghafla unamkuta ndio kabisa ni kama anataka kukata roho. Kilichomshinda ni nini? Ni kwenda kumshukuru Mungu. Na anayesimamia kutomshukuru Mungu ni nani? Huwa ni shetani kabisa. Ili aendelee kukumiliki na kukutawala, lazima atakuwekea moyo mgumu wa kushukuru.
Ndio maana unaweza ukasikia saa ya shuhuda. Yaani ukisikia saa ya shuhuda moyo unalipuka pa. Nani ilishamkuta hiyo? Mimi nilikuwa inanikutaga enzi hizi. Yes, 1 2 3, mwingine 4 5. Umeona? Yaani ukisikia watu wanashuhudia, unasikia moyo ufanye ta. Anayesimamiaga hicho kitengo huwa ni Lucifer, ni shetani. Anakandamiza ili lile jambo lije tena liwe baya zaidi. Kwa hiyo unaposhuhudia unampa Mungu akukamilishie uponyaji wako. Kwa hiyo unaposhindwa kushuhudia, uponyaji wako hautakamilishwa. Mungu atusaidie. Kama umefunguliwa macho, mwambie Mungu, nipe macho ya rohoni mengine ili nione zaidi. Anasema tumshukuru Mungu. Kwa nini shuhuda zinapotea ndani ya kanisa? Matendo makuu yanaweza akatendeka mahali hapa, lakini mtu akanyamaza. Jamani shuhuda, watu wamekaa. Jamani shuhuda. Tena mwingine aliyetendewa wanamwangalia hivi. Basi umefanyiwa juzi. Anasema nitaendaje sasa mchungaji? Nitaendaje? Mimi naogopa. Sikiliza, andika hizi point. Andika hii, nataka uishike. Ni ya kwako. Yaani nasikia kabisa ni ya kwako. Watu wengi wamepoteza jambo ambalo wamefanyiwa na Mungu. Wametupoteza. Anasema hivi, Mungu anaweza akawa amekutendea jambo. Unaposhindwa kushuhudia, unaweka lile jambo katika kupotea. Inawezekana ulikuwa umepona, ghafla ukaona tatizo limerudi. Mungu amekuwa mkali. Sema Mungu amekuwa mkali. Isaya 29:13. Kwa nini Mungu anakuwa mkali? Mungu akishakuponya anahitaji ushuhuda. Na Mungu amekasirikia watu wengi sana aliyowatendea ambao hawajashuhudia. Mimi kila siku nikisimama hapa naambia nilikuwa sitembei miaka 6, nimelala, nimepooza, ninajua hata kugeuzwa. Hivi unafikiri huwa nimechanganyikiwa? Ninajua nisipokaa na shuhudia, shetani anatafuta uhalali wa kuleta baya zaidi. Nimesemaje? Nisikilize, acha kuandika. Nimesemaje? Mungu anakasirika. Unajua kuna watu Mungu amewakasirikia. Hata usiku wa leo Mungu alikuwa ananiambia kuna watu wanawakasirikia. Kuna watu wametendewa mambo makubwa, hawataki kushuhudia. Mimi kuna mahali nikifika nikasimama hivi nikashuhudia. Nilienda Kahama juzi, nimesimama kwenye madhabahu, niliposhuhudia walipona watu 4 ambao wameenda mpaka hospitali wameshindwa kutibiwa, lakini kupitia ushuhuda wangu wamepata uponyaji. Mpaka leo nimealikwa nirudi tena. Unajua, unaweza ukaenda hospitali ukajiona wewe ni mgonjwa zaidi, lakini ukiona wagonjwa zaidi wewe unapona. Kwa hiyo Mungu ana hasira na watu wa namna hii waliotendewa alafu wakakaa kimya. Mungu amewakasirikia. Wanazima taa ya nje, hawawezi kuleta watu kwa Yesu. Hello. Mungu atusaidie. Sema amina. Najua tu shetani anakalia shuhuda. Isaya 29:13.
Neno la Bwana linasema,
Kuwa makini sana.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maigizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye.
Weka kituo. Anasema na akili zao zitapotea. Kuna vitu Mungu atavipoteza kwa wale watu waliotendewa halafu hawana ushuhuda. Mungu anakuwa mkali. Unajua kuna wakati Mungu anakuwa mkali kwangu. Anaambia eti wewe ulikuwa umeshindwa kutibiwa wewe, hakuna aliyekuweza. Ilitakiwa milioni 100 ili ukapone, lakini mimi nilikuponya bure. Na akanambia kila atakayepita kwenye mikono yako atapokea uponyaji. Kuna vitu vitapotea Ukishindwa kumshuhudia Mungu.
Mitano na samaki wawili.
Ila mikate mitano na samaki wawili, akasema nileteni hapa.
Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi
Akawaagiza Shukuru, unitolee sadaka mtoto wako wa pekee. Ibrahim alifanya hakufanya? Kwa nini alifanya? Alikuwa anampenda Yesu, alikuwa anampenda Mungu wake. Nikuulize wewe, Mungu akikupenda na vitu vyako utampa? Ukitaka kujua asili ya mtu, gusa mali zake, gusa vitu vyake, ndio utajua ameokoka au hajaokoka. Uongo kweli? Mgeukie jirani yako nimwambie, ni wewe nini? Halo. Nakushukuru kwa moyo wangu wote na mali zangu. Aya. Ambia mali pembeni, ila mimi nitakushukuru, ila mali pembeni. Halo. Mungu atusaidie. Shukrani. Faida ya mwisho hii ya tano, sijui kama nitaimaliza, lakini naweza nikaimaliza kwa sababu ninataka tuingie kwenye kitendo chenyewe sasa cha kumpelekea Mungu ibada. Sema kumpelekea Mungu ibada. Rudia tena. Rudia tena. Yohana 11 mstari wa 40. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40. Naomba usome.
Yohana 11:40. Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, ndio.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Wow. Hebu sema wow. Wangapi vitu vyao vimekufa? Wangapi mali zao zimekufa? Wangapi akili zao zimekata tamaa? Wangapi maisha yao wameona kama yamekufa ndio yameishia? Ni wangapi? Jifunze kwa Yesu. Kafika kwa rafiki yake. Alianza na nini? Alianza kukemea pepo? Toka mauti. Alianza na nini? Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Kuna wakati hata tukianza kukuombea hatuwezi kukemea mapepo ulionayo. Tunaanza kumshukuru Mungu. Shukrani inamfanya Mungu afanye nini? Aondoe ile mauti. Yesu anafika kwa mtu aliyekufa ananuka. Hakuhangaika. Anasema akapiga magoti, akanyanyua mikono yake, akatazama mbinguni, akamshukuru Mungu. Alichotaka, alitaka watu waamini tu. Unachopasa kufanya wewe uliyekuja asubuhi hapa kwenye ibada, unachopasa cha kwanza ni nguvu ya kuamini ya kwamba hili jambo limenitesa muda mrefu, hii changamoto nimepitia muda mrefu. Cha kwanza unatakiwa uamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya muujiza. Mungu hawezi kufanya muujiza kwa mtu asiyeamini. Yesu anaongea na wakina Mariamu, anasema amini, wakina Martha anasema amini ya kwamba Lazaro ni mzima. Mtu aliyekufa siku 4 ananuka, anawezaje kuwa mzima? Sema nguvu ya shukrani. Chochote unachoona kimekufa kwenye maisha yako, iwe ni watoto hawaeleweki, iwe ni kazi haieleweki, iwe ni ndoa haieleweki, acha kupambana na watu. Kaa kwenye magoti ya kuwatamia, kaa kwenye Kaa kwenye magoti ya kumwamini Mungu, kaa kwenye magoti ya kushukuru. Ni ngumu sana. Unaniambia mchungaji, unasema nini? Mimi ninasema kwa sababu neno la uponyaji ni mimi mwenyewe, ni ushuhuda wangu, sijauchukua kwa mtu, ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilishangaa mimi nilipopona kwenye familia yetu waliokoka watu 30 ambao walikuwa wabishi wa dini. Unajua dini haitakupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni mahusiano yako wewe na Mungu, jinsi ulivyomkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Sasa wale walikuwa ni wabishi, kwanza ni wasomi, wana fedha, ni maprofesa. Unawambia Yesu anaponya, wasema wapi? Kama wewe wanapokubeza. Wakina Tomaso ni wengi. Ili Mungu amwamini Yesu uliye naye, lazima uwe na roho ya shukrani na uvumilivu. Umenisikia? Umenielewa? Ili walete watu wa Yesu. Watu wana tabia ya kujifunza wewe uliowaambia habari za Yesu. Haiwezekani ukasema uponyaji na uponyaji haupo. Ndio hapo nabii wa uongo anaziaga. Halo? Kwa hiyo walipomuona Yesu ameniponya, ile michango yao imesitishwa. Wakasema kweli tunamhitaji Yesu Aneti. Sema amina amina. Wakasema tunamhitaji Yesu Aneti. Wakafanya nini? Wakaokoka. Baba sikuambia okoka, matendo yenyewe yalijionyesha. Mungu akusaidie nguvu ya kuamini. Ukitaka kufufua hicho kitu kilichokufa, ukitaka kufufua hilo jambo, na ninaona hapa kuna watu huko mahali hapa mnahitaji Mungu awavushe, lakini Mungu ananiambia hivi, kuwa na nguvu ya kuamini na kushukuru Mungu. Vitu hivi viwili ni vya muhimu kwenye maisha yako. Cha mwisho ambacho kitatuingiza kwenye kitendo. Jesus, Jesus. Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 5:13. Hii ni faida ya tano. Shukurani huwa inavuta utukufu au uwepo katika maisha yetu. Nimesemaje? Shukurani huwa inavuta utukufu au uwepo katika maisha yetu. Shukurani inavuta, ni sumaku. Usije ukaangalia tatizo wewe uko hapa. Wakati tukianza hapa sifa, ninakwambia hivi, kama kuna magonjwa yamekaa kwa siri muda mrefu, yametolewa, yameshindwa kutoka, wakati tunaendelea na sifa hapa, utashangaa. Nakwambia utafanya nini? Hakuna pepo anaweza kukaa kwenye moto. Mapepo yote yanakaa kwenye baridi. Ndio maana nimeanza nikatengeneza wingu lako. Wingu lako. Nimekwambia kwenye huzuni, kwenye moyo uliochanika, kwenye matatizo, Mungu ajifunue. Inatakiwa matatizo, huzuni, misukosuko, changamoto zote zote unaziondoa kwenye ufahamu wako, alafu unamkaribisha Mungu ili aje atende jambo jipya. Yaani najaribu kufundisha taratibu ili unielewe. Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikiliza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao walipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndiyo.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam,
Weka kituo, ndipo nyumba ikajaa.
na wingu, na wingu,
Ndipo nyumba ikajaa. Washirika huko, ndipo nyumba ikajaa. Walikuwa wakifanya nini?
wakimshukuru Bwana,
Wakimshukuru Bwana. Cha pili hapo, faida nyingine, kumsifu.
kumsifu,
Cha tatu,
wakipaza sauti zao
wakipaza sauti zao. Cha nne, kwa matoazi. Nimesikia sema matoazi, filimbi, vinanda, wakamsifu Bwana
matoazi, vinanda, kumsifu Bwana wakisema,
Wangapi wanaona wingi? Ni wawili tu. Walikuwa wakimsifu Bwana, si wakimlalamikia Bwana, wakimsifu kwa kucheza, kwa kuimba, kwa kufurahi, kwa mazeze, kwa filimbi. Sisi kila tarehe moja huwa tuna tamasha, huwa tunalifanya saa nyingine jioni au tunafanya ibada ya asubuhi, lakini leo ni ibada ya asubuhi, tuna tamasha. Kwa hiyo huwa tunaalika watu na nini na nini na wengi wanajaa, lakini leo tuna nini? Tamasha. Tunamsifu Mungu. Siku moja Mungu akaniambia, Aneti, niandalie ibada. Nasema ibada, nikafikiri la kuhubiri, niandalie ibada. Kumbe sio ibada ya kuhubiri, ni ibada ya sifa. Unajua Mungu aliposhuka, watu walikuwa wanatapika, watu walikuwa wanafunguliwa, watu walikuwa wanapokea, watu walikuwa wanamuona Mungu. Nikasema ni nini? Akasema nilikwambia hivi, vyote naweza nikatuma malaika, lakini kwenye sifa nashukaga mwenyewe. Shuka mwenyewe, shuka mwenyewe. Maana yake akishuka, hata na mimi nataka nihudumie. Anasema walipokuwa wakisifu, utukufu wa Bwana ukashuka, nyumba ya Mungu ikatanda nguvu, ikatanda uwepo, ikajaa utukufu.
Amina.
Lakini haiwezi kujaa utukufu kama moyo wako umeinama. Ndio maana nimeanza nikakuhubiria. Utaona hapa tukianza sifa, kuna watu watakuwa wanafunguliwa tu, funguliwa tu, unapona, unapokea cha kwako. Wengine wanaenda kupata sijui nini. Nakwambia, ngoja nikwambie, andaa moyo wako na ufahamu wako. Ufahamu wako kama hujaandaliwa, hata nikikuwekea mkono mara 100 kupokea ni ngumu. Bwana Yesu atusaidie. Amina. Angalia hawa watu, angalia ndugu hawa walipokuwa wakiabudu, Bwana akashuka mwenyewe. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi. Hebu soma hivi Zaburi 119 mstari wa 164. Nisomee haraka haraka. Lazima tujifunze. Unajua kuna watu wanaona, wakiona sifa na kuabudu wanasema hawa watu ni watu waliokata tamaa, hawa ni watu waliochoka, hawa ni watu ambao hawajielewi. Ngoja nikwambie, Daudi alikuwa ni mfalme, maana yake ni kama rais pale, ni kama Samia, ana kila kitu, ana uongozi, ana protocol, ana mali, ana mifugo, ana kila kitu, ni ikulu, lakini anamsifu Mungu mara ngapi? Mwambie jirani yako, umemsifu Mungu mara ngapi?
Sifu Mungu mara ngapi?
Na nimekwambia ukishaangalia tatizo, Mungu huwa hajibu tatizo. Mungu anaangalia moyo wa shukrani. Nifungulia haraka haraka mami.
Mstari wa ngapi?
164.
Zaburi ya 119 mstari wa 164. Neno la Bwana.
Simama usome kwa sauti bila mic. Naona mic zao wanatengeneza. Angalia, kila mmoja angalie huo mstari ndio wa kumaliza na kusimama. Yes.
Zaburi ya 119.
Tunajifunza kwa mfalme nani? Tuseme wote, mfalme nani?
Daudi.
Sema Daudi.
Daudi.
Rudia tena.
Daudi.
Kwa sauti watoto. Watu wazima. Tunajifunza kwa huyu mtumishi wa Mungu. Angalia ibada yake na Mungu. Kuna wakati ibada zetu hazina viwango. Kwa nini ibada hazina viwango? Hatuna muda wa kumsifu Mungu. Mungu atusaidie. Ehe, soma.
Mara saba kila siku.
Anasemaje? Rudia tena, anza moja.
Mara saba kila siku.
Anza moja.
Zaburi ya 119 mstari wa 164.
Anasema
Mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako.
ehe, ehe. Anasifu mara ngapi?
Mara saba.
Sisi tumesifu mara ngapi wana wa Mungu? Hebu tuambie, tumesifu mara ngapi leo? Hata moja hujasifu. Mimi sijui hata nyumbani kwako ulipotoka kama umeamka asubuhi ukamsifu Mungu. Huyu ni mfalme Daudi.
Kitu, ana mali zote. Unajua kuna watu huko mtaani wanakuona kama umechanganyikiwa. Wanaona watu waliookoka kama watu waliochanganyikiwa. Mimi nawaambiaga nyie ndio mmechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mtu aliyeokoka anajua protocol za kwenda kwa Mungu wake.
Amina. Amen.
Hebu tuseme ukweli. Wangapi enzi hizo walishaenda kwa waganga? Nafikiri utaona mkono. Hebu nyanyua. Moja, wawili, watatu, wanne, watumishi bora. Yaani ningekuwa na zawadi. Hebu nyosha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wanaendelea kuongezeka. Mtumishi, hao watu wape soda. Nikwambie kweli, hata ambao hawajanyoosha walishaenda kwa waganga. Na kama hajaenda yeye basi alimsindikiza rafiki yake. Niambie, mnapofika kwa mganga enzi hizo sio saizi. Angalia mambo anapofanya. Hivi anapocheza na yeye kwa kiki. Si unasema ndio basi. Hebu niambie. Bwana Yesu asaidie. Mganga anafanya vimbwanga. Kwanza ukiingia kuna viatu. Majini yake yanakataa. Uongo kweli? Anasema umekiuka? Umewadharau? Umewadharau wazee. Unashangaa wazee wakina nani? Mbona si waoni? Alafu angalia unapoenda kwa Yesu, hata wakati unacheza sifa, unatafuna kucha, unacheza sifa, unajiangalia ulivyo mrembo. Ha! Ha! Mwingine anacheza na kitambi, anafanya eti kitambi. Wakati wa sifa jamani, hakuna ambaye ana degree, hakuna ambaye ana kitambi, hakuna ambaye ni mrembo. Wote tunashuka. Daudi siku saba kwa siku anamsifu Mungu, anamjua Mungu wake. Anayemsifu amsifu mwanadamu, anamsifu Mungu aliye hai. Lakini angalia wewe ibada yako na Mungu. Unajua kuna wakati unaona anapokufundisha Mungu akawa ananiambia, mwanangu, saa ingine sio mapepo tu. Halo, hivi unajua kuna watu wana magonjwa, lakini hayo magonjwa ni magonjwa ya rafurafu. Sema magonjwa ya rafurafu. Nikapepo kalikuwa kanapita, kamekosa njia ya kupita, kamekuta wewe mlango wako huko wazi, kakaingia kakakaa. Yaani hata alikuwa na ratiba ya kukaa kwako, lakini kwa sababu ameona umekaa anaingia. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wa kumsifu Mungu, tuishi unachoma Twitter. Wakati wa kumsifu Mungu, tunamsifu Mungu katika roho. Amen. Na unapeleka hitaji lako kwa Mungu. Wangekuwepo Ijumaa niliwaambia siku ya leo ni ya ukombozi. Ukombozi wa nini? Wa nafsi yako. Nafsi yako ikikamatwa, hauwezi kumsifu Mungu. Yaani utakuwa mateka. Tusimame. Tusimame. Anasema nyumba ya Mungu ikajaa nini? Utukufu. Nyumba ya Mungu ikajaa utukufu. Zaburi 89 mstari wa 23. Ukiandaa sadaka yako. Ukiandaa sadaka yako. Naomba wana praise tafadhali, naona mmekaa hamjui ni nini kinaendelea. Jesus. In the name of Jesus. Andaa sadaka zako. Tunapomtolea Mungu, hiyo ni sadaka ya shukrani. Sasa wakati kuna sadaka ya shukrani ambayo binafsi hujaambiwa na mzee wa kanisa ilete, au mchungaji kusikia na kwambia iandae, lakini wewe una umuhimu na unajua kwamba leo tarehe 1 ni tarehe 1 ni sadaka yangu ya shukrani, nimeiandaa kwa Mungu wangu, nikakutane na Mungu wangu. Haja niliyo